Wa uwakilishi na ushiriki wa kisiasa wa wanawake katika siasa za ndani ya chama, kwa sababu ACT Wazalendo tunaamini kwamba mabadiliko na mageuzi yanaanza ndani ya chama. Hatuwezi kuzungumza juu ya mageuzi katika nchi na mageuzi katika dunia kama ndani ya vyama vyetu bado hatujaonyesha mfano mzuri. Sasa baada ya kuwa tumemaliza chaguzi na teuzi mbalimbali, hii ndiyo status ya ushiriki wa wanawake katika ACT Wazalendo. Moja, tumewaeleza kwamba tunacho kikao muhimu kinaitwa Halmashauri Kuu ya Chama Taifa. Na katika Halmashauri Kuu kuna nafasi nyingi za uchaguzi. Na uchaguzi wetu unafanywa kwenye kanda 10 za chama, unatoa jumla ya wajumbe 24. ACT Wazalendo tumeweka kwenye katiba yetu kwamba ni lazima kwa wajumbe 24 wa halmashauri kuu wanaochaguliwa 50% wawe wanawake na 50% wawe wanaume. 50 wanawake na 50% wanaume. Lakini kama ambavyo nimesoma majina hapa, tumefanya uteuzi wa wajumbe wa secretariat ya chama kwa maana ya watendaji wetu. Ukiangalia takwimu za wajumbe wa secretariat waliotangazwa, idadi yao ni 15, na takwimu zinaonyesha 9 ni wanawake na 6 ni wanaume. Bodi ya wadhamini ya chama chetu ambayo inaendelea kutekeleza wajibu wake kwa sababu muda wake ni miaka 5, 66% ya wajumbe wa bodi ya wadhamini ni wanawake, lakini viongozi wale wakuu wa bodi ya wadhamini, mwenyekiti wake ndugu Muhonga Saidi Luhanywa ni mwanamke na katibu wake, katibu wa fedha Recho Kimambo naye ni mwanamke. Kiongozi namba 1 anaitwa kiongozi wa chama, na mwaka huu ACT Wazalendo tumeweka rekodi ya kuwa na kiongozi wa chama wa kwanza mwanamke, ndugu Doros Sem.